Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media Online TV. Klabu ya Singida Fountain Gate ambayo kwa jina lingine ni Singida Big Stars imeamua rasmi kumfukuza kocha Kado ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa klabu hiyo ya Singida Fountain Gate. Wameamua kumfukuza huku wakidai kwamba kocha huyo hajakidhi vigezo. Kocha huyo hata anapochezesha mechi katika mechi tofauti tofauti, Singida inapokuwa inacheza na timu yoyote, mpaka dakika 90 zinamalizika wakiwa wanasema at least dakika ziishe, angalau dakika ziishe. Yani wanacheza lakini karoho kakiwa juu juu. Walikuwa hawamwamini licha ya kwamba wamempa mtihani, wamempa waweze kuangalia kiwango chake kiko vipi, lakini bado uongozi wa Singida Fountain Gate ulikuwa haumwamini. Yani wakicheza mechi wanakuwa hawaamini kama watashinda, karoho kanakuwa juu juu mpaka dakika 90 zinamalizika wakiwa hawaamini. Singida ikitokea ameshinda, basi wanakuwa hawaamini kweli kama mechi ya leo wangeshinda, hawaamini kama mechi ya siku hiyo wangeweza kushinda. Hatimaye uongozi wa Singida Fountain Gate umeamua kumfukuza tena na rasmi kocha Kado aweze kuachana na timu ya Singida Fountain Gate. Klabu ya Singida Fountain Gate ni klabu ambayo imekuwa ikiwafukuza makocha, hawakai kwa muda mrefu, lakini imekuwa ikiachana nao muda kidogo tu wanaachana nao. Klabu hii inaweza kupata wakati mgumu kwa sababu kocha inabidi umpe muda mrefu wa kutosha ili aweze kukaa na timu, aweze kuijua timu vizuri na aweze kukipangilia kikosi. Lakini wao klabu ya Singida Fountain Gate ni timu ambayo imekuwa ikikaa kidogo na makocha inawafukuza. Tunaona kocha mwingine aliondoka kwa hiari yake mwenyewe, lakini hatimaye kocha huyu naye wameamua kuachana naye kocha huyu, huku akidai kiwango chake ni cha kawaida, kiwango chake hakikidhi vigezo. Kwa hiyo timu yao inasuasua na Singida Fountain Gate wanahitaji kuingia katika mbio za kuwania ubingwa barani Afrika. Kwa hiyo wanahitaji timu iendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo kocha huyu Kado wameona kwamba ni kocha ambaye kiwango chake hakijakidhi vigezo vya kutosha kuendelea kuitumikia klabu ya Singida Fountain Gate. Hatimaye kocha huyu ameamua kufungasha virago vyake na kuondoka, lakini kuna uwezekano kocha huyu asirudi kwao Brazil, kuna uwezekano asirudi kwao, kuna uwezekano akachukuliwa na timu za hapa hapa Tanzania, maana kiwango chake ni kizuri tu, amekuwa akijitahidi akishinda, amekuwa akishinda mechi tofauti tofauti, lakini bado uongozi wa Singida Fountain Gate yote hayo haujayaona, lakini wameamua kuachana naye huku wakidai kwamba kiwango chake ni cha kawaida, hajakidhi vigezo kama walivyokuwa wanahitaji wao. Wao wanahitaji kila mechi waweze kushinda, lakini kuna wakati mwingine kwenye mchezo wa mpira kuna kushindwa na kuna kushinda, kuna kushinda na kuna kushindwa. Ikitokea umepoteza mchezo siku moja, basi jipange kwa mchezo mwingine. Ikitokea umepoteza michezo miwili mfululizo, basi jipange kwa wakati mwingine. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, mwenzako akikuwahi anakuadhibu na usipokuwa makini anakuadhibu. Kwa hiyo ndo haya yaliyotokea katika upande wa klabu ya Singida Fountain Gate. Kuondoka kwa kocha huyu inawezekana isiwe suluhisho sahihi la kuweza kupata ubingwa na ushindi kwa upande wa klabu ya Singida Fountain Gate. Kuna uwezekano ukawa ni suluhisho au lisiwe suluhisho, lakini kocha huyu wameamua kuachana naye huku wao wakidai kiwango chake ni cha kawaida. Ngoja tuone Singida Fountain Gate watafanya kipi kuweza kumpata kocha mwingine ambaye wanadhani yeye ndiye atakuwa amekidhi vigezo kama wanavyohitaji wao. Ngoja tuone watamchukua kocha gani ili aweze kuitumikia klabu ya Singida Fountain Gate. Klabu ya Singida Fountain Gate ni klabu ambayo imeweza kusajili wachezaji wenye viwango vyao, tena mpaka wachezaji wa kimataifa. Imefanya usajili wa nguvu, na msimu huu wa mwaka 2023 2024 Singida Fountain Gate lengo lao lilikuwa ni kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika, lakini kwa bahati mbaya wameishia njiani, hata robo hawajafika, wameondolewa katika hatua za mwanzo mwanzo kabisa. Kwa hiyo bado wanazidi Singida kujitafuta, bado wanaendelea kutafuta kocha mwingine ambaye wanadhani kwamba atakuwa ni kocha sahihi wa kuweza kuitumikia klabu ya Singida Fountain Gate. Bado wanaamini kuwa akimpata kocha ambaye atakuwa ni kocha bora, kocha ambaye ana viwango vizuri vya kuweza kuitumikia klabu ya Singida Fountain Gate, basi wanaamini kwamba watakapoingia tena kwenye mbio za kuwania ubingwa barani Afrika, basi wataweza kufika kule wanakohitaji kufika. Lakini ndo mpaka sasa hivi wapo kwenye mbio za kumtafuta kocha ambaye wanadhani atakuwa ni kocha bora, kocha ambaye atakuwa amekidhi vigezo vya kuweza kuitumikia klabu ya Singida Fountain Gate. Lakini kuanzia leo kocha Kado, kocha aliyekuwa mkuu wa klabu ya Singida Fountain Gate, bye bye, amefungashiwa virago vyake. Lakini bado kocha huyu Kado hajasafiri kwenda huko nchini Brazil, bado yuko hapa hapa Tanzania, na kuna uwezekano asiondoke kwenda kokote, lakini kuna uwezekano timu zingine za hapa Tanzania zikaweza kumchukua, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna timu zingine ambazo nazo zina changamoto ya makocha. Kwa hiyo kuna uwezekano huyu kocha asiondoke kwenda kwao huko nchini Brazil na akabakia hapa akachukuliwa na timu zingine, kwa sababu bado kuna timu zingine zinahitaji kocha. Ngoja tuone Singida ni kipi watakifanya ili waweze kupata kocha ambaye wanadhani atakuwa ni sahihi, atakayekidhi vigezo kama wanavyohitaji wao. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama Huja subscribe ni kusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Sam Media Online TV.